Hapa ni nje ya makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ambapo siku hii ya leo katibu mkuu wa chama hichi John Mnyika amezungumza na waandishi wa habari. Moja ya jambo ambalo amezungumzia ni kupanda kwa gharama za maisha ambako kunatokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta, na lawama ameziangushia kwa bunge pamoja na serikali, akitaka serikali kutenga ruzuku kwa ajili ya mafuta, lakini pia kuondoa baadhi ya tozo kwenye mafuta ili kuweza kupunguza gharama za maisha kwa wananchi.
Duniani kumekuwa na habari ya kushuka kwa bei ya mafuta kwenye soko la dunia. Hatua ambayo inahitaji kama nchi tuchukue hatua za haraka kushusha bei ya mafuta. Sisi Chadema tulikushaweka msimamo na ulitolewa na kamati kuu ya chama tukitaka serikali ichukue hatua mbili. Moja, ipunguze tozo na kodi mbalimbali zilizoko kwenye mafuta ili kushusha bei. Lakini pili, itoe ruzuku kwenye mafuta ili kupunguza bei. Lakini serikali hii batili haikusikiliza hiyo sauti, na katika kipindi chote hakujawa na mjadala ama kwenye baraza la mawaziri au bunge, pamoja na kuwa tunaona ni bunge haramu, wa kuchukua hatua za dharura kupunguza bei ya mafuta. Hatimaye bei za bidhaa zimepanda. Sasa baada ya kuwa kumetoka habari ya kuwa duniani bei ya mafuta imeshuka kwenye soko la dunia, tunaitaka serikali, pamoja na kuwa hatuitambui, ichukue hatua za dharura. Bunge lijadili kwa dharura, baraza la mawaziri lijadili kwa dharura, na kuchukua hatua za haraka za kushusha bei ya mafuta ili kupunguza gharama za maisha kwa wananchi.